Wa in shawartahu nafaaka, ukishauriana na huyu muumini utapata manufaa. Ukishauriana na huyu muumini utapata manufaa. Ukishauriana na Muislamu huwezi kupata manufaa, kwa sababu sifa ya Muislamu yeye hana sifa ya kuleta bughdha kwa watu. Sifa ya Muislamu yeye hana, maanake ni yule ambaye salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, jamii haipati madhara kwake wala jamii haipati manufaa kwake. Hii ni sifa ya Muislamu. Lakini sifa ya muumini ni ile ambayo jamii inanufaika. Inshawartahu nafaaka, ukishauriana, ukimshauri huyu muumini lazima utapata manufaa. Na ndiyo Nabii wetu Muhammad anatuambia kwamba ichagulia nafsi yako man yushawiruhu, yule ambaye utakayeshauriana naye. Unapokuwa na jambo lako lolote, si kila mtu ni wa kushauri. Wapo watu wa aina tatu. Kuna sifa ya mtu kamili, kuna sifa ya nusu mtu, alafu hakuna kitu kabisa. Bahati mbaya unaweza ukaangukia wewe kumshauri yule ambaye ni nusu mtu, ukaangukia pabaya, wala usinufaike wala usihitaji kila ambacho kilichokupelekea ukataka ushauri. Yule unayetaka kumshauri ni nani? Ni mtu sahihi aliyokamilika? Mshauri yule ambaye aliyokuwa na hofu ya Allah. Kwa hiyo sifa ya muumini, inshawartahu nafaaka, ukishauriana naye, ukimtaka ushauri utanufaika, kwa sababu atakushauri jambo lililokuwa na maslahi. Wa imma shaitahu nafaaka, ukiamua kutembea naye huyu muumini ukitembea naye atakunufaisha. Maanake ukitoka hapa pakofika mahala fulani lazima utachukua faida. Lakini asiyokuwa muumini ukikaa naye matatizo, lazima atakushauri vitu ambavyo vitakavyokutenga wewe na jamii. Ukitembea naye lazima anayekushauri sio mambo ya kukujenga wewe wala sio mambo ya kujenga jamii. Wa kullu shay'in min sha'nihi manafi'u, na kila kitu chochote katika mambo yake huyo muumini yana manufaa kwake. Hata ukikaa ukawa unamwangalia tu ile lisani ulhal, utapata faida, utajifundisha kwamba natakiwa nitembeeje, natakiwa niongee na watu kwenye mazingira yapi. Hii ndiyo sifa ya muumini. Sasa wewe sifa yako, upo katika sifa ya muumini au sifa yako ni sifa ya Muislamu? Ukiona wewe umebakia mahala ambapo jamii hainufaiki na wewe, wewe ni Muislamu tu basi, kwa sababu jamii haipati madhara wala haipati maslahi kwako. Wale waliokuzunguka wananufaika na wewe, ndugu zako wananufaika na wewe, jamaa zako, marafiki zako uliokuwa nao, je, huwa wananufaika na wewe? Unawashauri mambo, baadaye akarudi akakwambia asante kwa ushauri wako. Ikiwa una mazingira hayo, wewe ni muumini. Kwa hiyo lazima muumini ni kanakhli, lazima uiathiri jamii. Ndio Nabii wetu anatuambia kwingine, kama tulivyoeleza, inna minan nasi nasu, katika watu pana watu, katika watu kuna watu wenyewe. Hawa watu ni mafatihu lilkhair, maghaliku lisharri, au kama qala. Katika watu pana watu ambao wao ndio ufunguo wa mambo mengi ya kheri, Katika watu Nabii anatuambia kuna watu ambao ndio ufunguo jamii, mtaa, nchi, mpaka pamoja na watu wote, ndio kupitia kwao mambo mengi ya kheri yanafunguka, milango mingi ya biashara inafunguka kwa sababu yao wenyewe. Lakini maghaliku lishari, wao ndio ufunguo wa mambo mabaya, mambo ya shari, mambo ya fitina. Yeye huyu mtu katika watu, pana watu ambao kupitia wao ndio milango mingi ya kheri inafunguka, lakini katika watu pana watu ambao milango mingi ya shari inafungwa kwa sababu ya wenyewe. Lakini vile vile akaendelea kusema, na katika watu pana watu wao ndio milango ya shari, milango ya matatizo, milango ya fitina, milango ya kila ubaya. Hakuna jambo baya kama jambo la fitina. Wapo watu ambao kupitia yeye ndio mwanzo wa fitina mahala pale, ndio mwanzo wa fitina katika jamii, katika mtaa, katika ngazi zote. Fitina ni mbaya, ndugu zangu. Nabii wetu anatuambia alfitnatu naim laana Allahu man aiqadhaha, fitina siku zote imelala, lakini Mungu amlaani yule anayoamsha, yule anayoiamsha fitina, Mungu amlaani. Siku zote fitina imelala, nyamaza, lakini Allah amlaani yule ambaye ndiyo chanzo anayoiamsha fitina. Katika watu pana watu ambao yeye ndio mlango, anapokuwepo mahala lazima watu wanakaa wanafikiria, hapa tutasikia jambo fulani, hapa kuna tatizo fulani litatokea, huyu amepita hapa kwangu, sijui kama kuna amani. Wapo watu wa aina kama hiyo, lakini maghaliku lishari, wao ndio mlango, ndio funguo la mambo alil khair, yeye ndio ufunguo wa mambo yote ya kheri, ndio kufuli. Yeye huyu mtu, hakuna jambo la kheri yoyote itakayoanza mahala popote, yeye ndio kizuizi. Wapo watu wa aina hiyo ambao hao sio waumini, kwa sababu hawana manufaa na jamii. Anapokuwa mahala popote, anapokuwa kwenye kikao chochote, yeye kazi yake ni kuzuilia, ni kukwamisha. Hataki kuona kwamba jambo la kheri limeanzishwa na limekuwa na maslahi, jamii imenufaika kupitia yeye. Wapo watu wa aina hiyo, akiwepo mahala watu wanataharuk, kuna nini tena huyo? Mpaka wapo watu wanaitwa yeye ndio babul fitna, yeye ndio mlango wa fitina zote. Sasa tumekumbushwa na mwalimu hapa sifa ya muumini. Muumini sifa yake, ana sifa ya jamii kunufaika. Kwanza yeye ananufaika, lakini jamii iliyomzunguka wote, familia yake, ndugu zake, wote wananufaika na yeye kwa mawazo yake, kwa ushauri wake, kwa kipato chake alichokuwa nacho, kwa sababu yeye ana sifa ya muumini. Sasa tusibakie kuwa katika sifa ya Uislamu. Uislamu tumesema ni yule ambaye man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, jamii haipati madhara kupitia ulimi wake, kupitia mawazo yake, kupitia simu yake aliyokuwa nayo. Hawatukani watu, hawafitinishi watu. Huyo ndio Muislamu. Yeye mwenyewe tu ana sifa ya kunufaika. Yaani Muislamu yeye ana sifa ya kujinufaisha yeye mwenyewe, hana uwezo wa kumnufaisha mtu mwingine. Ukishindwa sana kuwa katika sifa hii ya Muislamu, lakini Allah akikupa taufiki, ingia katika sifa ya imani, uwe wewe ni mu'min ambaye jamii itanufaika na wewe.
Katika watu pana watu ambao yeye ndio ufunguo, anapoonekana mahala popote watu wanasema alhamdulillah, jambo letu tutalipitisha kwa kuwa ni jambo la kheri, litapita. Anapoonekana mahala popote kwenye kikao chochote, watu wanamshukuru Mungu. Lakini yule ambaye hana sifa, yeye kazi yake akionekana mahala popote watu husema leo sijui hapa kama patakuwa na amani, jambo letu la kheri sijui kama litafaulu, kwa sababu kuna kizuizi hapa, huyu si muumini huyu. Kwa hiyo katika watu lazima tuwekane madaraja, ndugu zangu. Kwa hiyo nabii wetu anatutahadharisha kwamba katika watu kuna watu ambao wana sifa kama hizo, hawa hawafai katika jamii. Lazima wewe jamii inufaike na wewe, ndugu zako wanufaike na wewe, majirani zako wanufaike na wewe, lakini dini yako ya Kiislamu, dini inufaike na wewe. Ndugu zangu, lazima tufikia mahala tuwe na sehemu kubwa ya mabadiliko, kwa kuwa tulielezwa katika wiki zilizopita kwamba haswa maana ya huu mwezi tuliokuwa nao wa hijra ni mwezi wa kuwa na mabadiliko. Maanake hijra haswa lengo kubwa ni mabadiliko. Kwa hiyo kila mtu awe na sehemu ya mabadiliko. Tutoke katika sifa ya Uislamu tuingie katika sifa ya imani. Tutoke katika sifa ile mbaya tuje katika sifa nzuri. Tutoke katika sifa ya kujiathiri sisi wenyewe tuwe katika sifa ya kuiathiri jamii. Hii haswa ndio lengo kubwa la hijra. Leo hakuna hijra ya kuhama kutokea mtu mji wake kuhama kwenda mji wa Maka, hakuna. Hijra iliyobakia ni hijra ya kuyahama mabaya, hijra ya kuwahama wabaya. Warujza fahjur. Inshallah ndugu zangu, kwa kuwa muda wetu umefika, lakini sifa ya mwalimu iliyokuwepo, lazima tujipambe na sifa ya imani. Ukiona wewe huna sifa ya jamii kunufaika na wewe, jamii hainufaiki na ushauri wako wewe, jamii hainufaiki na kipato chako wewe, jamii hainufaiki na chochote kupitia kwako wewe, bado sifa yako ya imani bado upo katika sifa ya Uislamu. Lile kundi la Uislamu ndio kundi baya, manake hapo ndipo wanapoangukia hata wanafiki. Waislamu ndio sifa ambayo wanapoangukia hata munafiquna wale. Katika enzi za nabii wetu Muhammad wapo waliokuwa ni Waislamu, lakini hawa ni wanafiki. Wanapoongea mambo yao kabla hawajatoka, yale mambo yao tayari yamefika nje. Yupo huyu bana Abdallah ibn Ubayya ibn Salul, alikuwa Muislamu, na hata alipofariki huyu bwana, mtoto wake alienda kwa nabii wetu Muhammad akamwambia, baba yangu aliomba, aliweka nadhiri kwamba akifa ile sanda yake iwe ni nguo yako wewe. Inshallah, naona muda wetu umefika. Inshallah, ila huna intahaita. Wassalam.